Nilikwambia mimi ndo mtoto wa mjini. Jitetee sasa hapa. Yaani leo utaniambia.
Nini?
Yaani shangazi, nimeota ndoto mbaya.
Umeotaje?
Si nilikwambia kwamba Eza ana matatizo yeye na mume wake?
Ulinihadisia.
Jana tulienda kwa mganga mimi na mume wake Eza. Na mganga akatuambia tuende leo alfajiri saa 11.
Sasa tutaendaje mume wake hajafika?
Sielewi shangazi. Cha kunishangaza mpaka saa hizi ni saa 2. Shemeji hajafika wala hajanipigia simu. Na nimeota ndoto mbaya sana. Wewe nipeleke tu kwa mganga shangazi.
Basi fanya twende.
Mimi leo nimekuja. Kwa bahati mbaya sijakuja na shemeji yangu. Maana jana ulituambia tuje alfajiri kabisa. Sasa cha kunishangaza, usiku nimelala nimeota ndoto mbaya sana kumuhusu mdogo wangu Eza. Kwa hiyo nikaona kwa ndoto niliyoota bora nije hapa utusaidie mganga.
Ulioota sio ndoto, ni kitu cha ukweli ulichokiona. Ni kitu ambacho kipo. Aliyefanya hivyo ni yule yule mpenzi wake wa kwanza kabisa aliyemkataa kumuoa. Lakini naweza kuwasaidia. Sawa?
Sawa mganga.
Naita majeshi yangu kwenda kumuita ndugu yenu.
Kweli mganga, wanaweza wakamleta ndugu yetu hapa?
Ndugu yenu atarudi, msiogope.
Tusaidie mganga, tusaidie.
Nyie ni watu wangu wa nguvu, nimewaiteni hapa, hamuwezi kunifelisha. Mnapaswa kufikisha msaada. Hakikisheni mnamleta kama alivyo haraka iwezekanavyo, na kukabidhi mkoko. Msafiri salama.
Jamani, sawa. Mganga mzima kweli jamani huyu ndugu yangu?
Ndugu yenu ni mzima,
Mbona hamki?
alikuwa kwenye mateso.
Jamani, kwa nini kanitesea mdogo wangu?
Mwaweza nikabidhi mkoko mlioenda nao na kuondoka kwenda kula.
Mganga, mbona hamki sasa? Tumemwona kweli lakini mbona hamki?
Hiyo ni kazi yangu mimi, acha nimwamshe. Wewe sio jini mahaba, mizimu.
Eza mwanangu. Mwanangu. Shangazi hapana. Pole mwanangu.
Mganga, mume wangu yuko wapi?
Mume wako huwezi ukampata tena, labda kama unataka nikupatie mzimu wa kuoe.
Allah.